Msikilizaji mpenzi, ujambo na shukrani sana kwa kusikiliza makala Maoni Yako. Maoni Yako ni makala yanayoletwa kwenu nalo shirika la Benevolencija, shirika linazozungumzia sana kuhusu kuishi pamoja kwa amani na kusuluhisha migogoro kwa amani katika ukanda wa maziwa makuu, hususan magharibi mwa Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tutazungumzia kuhusu usalama mdogo unaotanda katika mjini mbalimbali za jimbo Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Hasa tutaangalia nafasi ya raia kwa kuchangia ili kupata amani ya kudumu. Makala haya itatia mkazo kuhusu msaada au mchango wa wananchi kwa kuhamasisha au kudemobilize makundi yanayomiliki silaha jimboni Kivu Kusini na Kaskazini, kama vile ulivyo wito wa jeshi la taifa. Kama ujuavyo kabisa, maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna usalama mdogo sana ambao huzoroteshwa zaidi na makundi yanayomiliki silaha kinyume cha sheria ya watoto wa nchi na yale makundi ya nchi za kigeni, pia hata majambazi wanaomiliki silaha. Hali hii si mpya na kigeni, bali ni hali inayosikika kila leo na ambayo husumbua zaidi. Muda mfupi uliopita, kwa kupata majibu ya matatizo hayo, kamanda wa operesheni za kivita Sokola, Jemadari Peter Cirimwami aliweza kualika raia kushirikiana na jeshi la taifa la Kongo FARDC kwa malengo ya kupiganisha hali hiyo ya makundi ya wanamgambo na waasi wanaozorotesha usalama katika jimbo ya Kivu Kaskazini. Hali ni moja pia katika jimbo ya Kivu Kusini ambako kamanda wa jimbo la 33 la kijeshi aliweza kualika vilevile wananchi kushirikiana na jeshi la taifa katika mpango mzima wa kupiganisha hali hiyo, haswa kwa kuwataja wahalifu wanaosababisha usalama mdogo katika jiji la Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Hali hizo mbili zinatusukuma moja kwa moja kutafakari kuhusu kazi za jeshi la taifa na raia katika usalama na ulinzi wa maeneo yao. Ama kweli mbinu hii ni mtindo mpya ambao jeshi la taifa waliweza kuchukua kwa kudumisha usalama katika jimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Lakini je, mpango huo unatekelezwa?
Katika makala haya tunaenda kujiuliza maswali mengi yakiwemo namna gani raia watatimiza mpango huo wakati ambapo hawana kifaa chochote cha kudhibiti usalama. Kuna matatizo au madhara kwa raia wanaojiunga kati ya maswala la kupambana na waasi au wanamgambo na majambazi? Raia wana mamlaka gani kwa wanamgambo ama waasi na vikundi vyenye kumiliki silaha ama vikundi vya wajambazi? Je, wito huu wa kijeshi la taifa umechunguza uhusiano wao na raia, uhusiano ambao mara nyingi si nzuri kati ya jeshi na raia? Kuna imani gani ya usalama na raia endapo wanarahisishia jeshi kupata habari wanazozihitaji? Shirika la raia lina mawazo gani kuhusu pendekezo hilo la jeshi la taifa? Ndugu msikilizaji, maswali yote haya na mengineyo mengi tu yataweza kupata majibu yake katika makala haya. Msikilizaji wetu, tumealika watu mbalimbali kwa kupata majibu ya maswali haya. Tunakuwa naye Lieutenant Anthony Mwalushai, mnenaji wa Operation Sokola. Tunakuwa naye vilevile Gasia Kibanja, amemba wa shirika la raia jimboni Kivu ya Kaskazini. Tunakuwa pia naye Meja Claude Luichi Mwanga, mnenaji wa 33e Region Militaire jimboni Kivu ya Kusini. Tunakuwa naye Josaphat Musamba, mtaalamu katika mambo inayohusu vikundi vinayomiliki silaha. Mtaweza pia kusikiliza maoni ya wakaji wa jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Usisite kutupigia simu kunako namba zifuatazo ili kutoa maoni yako: 09 75 48 42 42. Hata hivyo waweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira kutoka Goma na Colette Salima kutoka mji wa Bukavu, tuko kwenye vibuo vya anga kwa kukuletea makala hii leo.
Mpendwa msikilizaji, acha tuanzie huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Kama alivyotangaza kamanda wa vikosi vya operesheni za kivita Sokola, jemadari Peter Cirimwami, tarehe 21 Novemba iliyopita aliweza kualika mjini Butembo raia kwa kushirikiana na jeshi kwa kupiganisha makundi yanayomiliki silaha kwa kukomesha vitendo vya usalama mdogo unaotanda jimboni Kivu ya Kaskazini. Wito huo aliutoa wakati wa mkutano wa mazungumzo na makundi mbalimbali za Raia wa jiji la Butembo. Mazungumzo hayo yanakuwa na mpango ya kudumisha uhusiano kati ya jeshi la taifa na raia pa Butembo kwa upekee na jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa jumla. Kwa upande wake, ushirikiano wa raia na jeshi ndiyo njia pekee inayoweza kutoa usalama mdogo eneo hizo. Tumezungumza naye Lieutenant Anthony Mwalushai, mnenaji wa Operation Sokola ya kwanza huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Sikiliza mahojiano aliyotukubalia.
Alors, pendant cette phase, ça consiste d'abord à stabiliser, n'est-ce pas, les acquis que nous avons enregistrés et aussi nettoyer les zones des ADF qui existent encore dans notre zone des opérations.
Tunafanya kazi mbili, mkiwemo hiyo ya kustabilize mafasi ambazo tuliweza kukamata, pia inakuwa ya kusukula nafasi ambazo zinakamatwa na waasi wa ADF. Na kwa fazi hii inalomba kwetu sisi jeshi kuweza kusikilizana sana na raia.
Alors, pendant cette phase, il est important de travailler en plus en collaboration avec la population civile.
Ni ndani ya mchakato huu ndiyo maana mkurugenzi wa Operation Sokola ya kwanza aliweza kujielekeza Butembo, ambapo aliweza kuzungumza na vijana pamoja na raia wote ili kuweza kuwaeleza juu ya nini jeshi inalomba isikilizane na raia katika operation hizi.
C'est dans ce cadre que le commandant du secteur opérationnel était à Butembo avec les jeunes, la population dans son ensemble, et pour, n'est-ce pas, échanger, expliquer à cette population le bienfait de collaborer avec l'armée congolaise. Nous avons besoin tous de la paix, mais cette paix a un prix.
Sisi wote tunakuwa na haja ya amani, na hiyo amani inakuwa na bei.
C'est-à-dire nous devons être tous les héros.
Ni kusema ya kuwa sisi wote inabidi tuchangie pamoja ili hiyo amani iweze kupatikana kikamilifu.
Nous devons jouer, n'est-ce pas, un rôle important dans la recherche de cette paix. Donc, la guerre, ce n'est pas l'affaire de l'armée seule, mais c'est l'affaire de tous.
Vita siyo tu kazi ya jeshi, ila ni kazi yetu sisi sote.
Donc, la jeunesse a un rôle très important à jouer, et surtout dans le renforcement des alertes, et aussi des informations, échange des informations entre la population et l'armée.
Vijana na raia wote wanakuwa na kazi muhimu ndani ya operation hizo za vita, mkiwemo kupana malalamiko na kubadilishiana habari kati ya jeshi pamoja na raia.
Et aussi des informations, échange des informations entre la population et l'armée. Exactement, mais cela ne met pas en danger la population.
Ile unayosema ni kamilifu, lakini haiwezi kutia raia ndani ya hali mbaya.
Quand on collabore, quand on invite la population à collaborer avec son armée, c'est dans ce cadre de dénicher les délinquants qui se cachent dans la population.
Wakati ambapo jeshi inaalika raia kuweza kujiingiza kati ya operation za kijeshi, inakuwa ni kwa ajili ya kuweza kuonesha mabandia ambao wanakuwa wakijificha ndani ya raia.
Mais aujourd'hui, nous faisons face à un mouvement terroriste, ok, ADF, mais parfois, il y a des collaborateurs au sein de la population.
Kwa leo tunakuwa tukipigana na muungano wa ugaidi ama terroriste ADF, lakini kunakuwa wamoja kati ya raia ambao wanakuwa wakisikilizana pamoja na wakaidi.
Mais c'est la vraie population qui doit, n'est-ce pas, démanteler ces délinquants et aussi les dénoncer auprès de nos forces de sécurité. Et c'est tout à fait normal, je ne vois pas pourquoi il faut faire allusion au danger qui va guetter la population si on collaborait avec les forces de l'ordre.
Ni raia kuweza kutueleza ni nani anakuwa akisikilizana na wakaidi hao. Ndiyo maana sione hata shida moja ikiwa raia watakuwa wakisikilizana pamoja na shirika za usalama.
Non. C'est comme dans un couple, il y a un homme et une dame, chacun a un rôle à jouer. L'armée sécurise la population, mais l'armée a besoin de la collaboration de cette population.
Hapana. Ni kama unyumba ambao mnakuwa mwanamume pamoja na mwanamke.
Ouais, quelquefois, il y a des populations qui disent qu'il y a certains qui pointent du doigt les autres qui collaboreraient avec l'armée loyaliste.
Kila mtu anakuwa na kazi yake ya kufanya ndani ya nyumba. Jeshi inakuwa ikilinda raia, lakini jeshi inakuwa pia na haja ya masikilizano pamoja na raia ili kuweza kufanya kazi yake vizuri.
Est-ce qu'il y a des garanties de protection pour ceux-là qui vous encore à aider notre armée à dénicher les mauvaises personnes infiltrées dans la population?
Ndiyo, kunakuwa magaranti ambazo zinatolewa.
Oui, il y a des garanties.
Habari ambazo tunakuwa tukiomba haiko habari ambazo watu wataenda wakipana kwenye maredio kusema kama mimi fulani niliweza kusema kama mtu fulani anafanya kazi fulani ambayo inakuwa si nzuri.
D'abord, la dénonciation que nous voulons n'est pas la dénonciation médiatique. Passer dans les médias, dans les réseaux sociaux, publier que moi, tel, j'ai dénoncé tel monsieur. Non, c'est pas ça ce que nous nous cherchons. La collaboration doit se faire discrètement, c'est-à-dire il y a le centre de coordination des opérations, CCO, qui est composé des civils et des militaires.
Haiko hiyo ndiyo tunaomba. Masikilizano inafanyika kwa kisiri, yani kunakuwa senta ambayo inakuwa ikiongoza operation zote za kijeshi, ni CCO, na ndani ya CCO hiyo mnakuwa raia, mnakuwa pia majeshi.
C'est dans ce cadre-là que nous invitons la population, parce que c'est leur centre de coordination. C'est la population qui coordonne les opérations. Si peut-être la majorité ne savent pas, c'est grâce à la population que nous, nous menons les opérations.
Ni ndani ya mpango huo ndio tunaita raia, kwani hiyo ni senta yao ya uongozi.
Sans la population, on ne peut rien faire. Et même la population dénoncer auprès des agents de CCO ou carrément et auprès de nos commandants qui sont avec la population sur terrain.
Ikiwa wamoja wanakuwa hawajui, ni raia ndiyo inayoongoza operation zetu za kijeshi. Bila raia sisi hatuwezi kufanya kitu.
Pour terminer maintenant, est-ce qu'il n'y aurait pas d'autre stratégie pour mettre fin à l'insécurité que d'impliquer la population surtout en dénonçant?
Naomba kwa raia kuweza kutoa habari kuhusu kazi zibaya ama suspect ambazo zinafanyika ndani ya eneo zao kwa maseseo ambao wanakuwa pamoja nao ama kwa maofisa wetu ambao wanakuwa ndani ya eneo zao.
Il n'y aurait pas une autre stratégie pour y arriver? Madame, aucune armée du monde ne peut gagner la guerre sans la population. La sécurité, c'est l'affaire de tous. Il y a d'autres armées du monde ne peut gagner la guerre sans la population.
Hakuna hata jeshi moja duniani ambayo inaweza kushinda vita bila kutegemea raia.
La sécurité, c'est l'affaire de tous. Il y y a d'autres stratégies militaires qu'on ne peut pas associer la population.
Usalama ni kazi ya watu wote. Jueni ya kuwa kuna kuwa stratejia za kipekee ambazo zinawekwa ambazo hamkwe ndani raia, lakini tunakuwa tukiomba ushiriki wa raia, kwani raia inakuwa kama vile maji na jeshi inakuwa kama vile samaki.
Mais nous, nous demandons la collaboration de la population parce que l'armée, c'est comme le poisson et la population comme l'eau. C'est impossible de dissocier l'eau avec le poisson. C'est exactement impossible. Aucune armée du monde ne peut gagner la guerre sans la population.
Haiwezekane kugawanya maji pamoja na samaki.
La population joue un grand rôle et nous avons besoin de ce rôle-là de la population.
Kutokana na majibu haya yote, tunaweza kujiuliza swali moja: kazi ya mkaaji ni gani kwa kuweza kurudisha usalama eneo anapoishi? Je, mkaaji anakuwa kweli na kazi la kufanya kwa kuweza kutaja wale ambao wanaendesha mabaya? Namna gani anaweza kutoa mchango wake ili naye vilevile abaki katika usalama? Tulitamani vilevile kujua wakaaji wanawaza nini kuhusu pendekezo ya askari kwa kuweza kutumika pamoja ili kusaka wale ambao wanaendesha usalama mdogo na kutatua shida hiyo. Tunawalika kuwafuata, wako kwenye mikrofoni yake Eugene Rwanze akiwa mwandishi wetu Paruchuru.
Ndiyo, mimi nasema yawezekana, yawezekana kwa sababu naona raia ndio inajua watu wale na wanaishi ndani ya raia na walitoka ndani ya raia, ni watoto wa mama na wa baba, haiko shetani asali toka mbinguni akashuka chini. Ni watu ambao watu wanajua mzuri, na wale watu ndio wanaweza saidia jeshi letu kutoa wale watu ili jeshi iweze kafanye kazi yao ya kuwafuatilia.
Ndio inawezekana kwamba raia na jeshi wote ni Wakongomani. Kama raia anapata kwa mfano yuko ndani ya shamba anakutana fasi kwenye kuwa watu sio kuleta usalama mdogo, ni lazima aende kufanya nani raporo kwa jeshi.
Fasi yote mainchi zote, kama raia hatumike na jeshi hakuna usalama, kwa sababu raia ndio vyote. Lakini hii jeshi kusema kama inaita raia kucollaborer na jeshi ili kuona gisi banawezi kudénoncer au watenda maovu, iko kitu ya lazima sana na ni mzuri.
Mimi naona gumu ya kwanza kwanza ni impunite, na wakati huyo mtu umekusha kumutaja wanamkamata, alafu wakati anafika huko mahakamani tena wanamwachilia. Hiyo ndiyo shida.
Shida yenye iko ni kusema wakati yenye hii population ina dénoncer, wanakamata wale wabandits wanawatia ku justice na justice na walibérer tena après wakati moya wale walidénoncer banakuwa mu insécurité na unaona banakimbia.
Na ningelisema watu wote wake sawa, hata ndani ya jeshi kuna wale watu ambao hawakuwa na siri ha? Wakati anasema idaere mtu fulani ndiye alituambia juu yako, unaona ile nayo inahatarisha yule ambaye aliweza kutoa huyo jambazi.
Na kwa maoni yako, sababu gani askari jeshi inaita raia kushirikiana naye ili ampatie habari inayotatiza usalama?
Unajua raia jo mwenye iko pembeni ya muji na pembeni ya kwenda kwa shamba. Wakati raia iko ndani ya shamba directement yeye anaona na adui ama anaweza kuona mtu mbaya, anaenda pana habari kwa jeshi.
Mbeliomba msaada kwa raia, kwa maana unaona adui iko ndani ya pori ha? Adui iko ndani ya mashamba. Raia ule mwanaenda fanya kazi kule ndiye anamuona, na ule adui saa moja anazungumza na ule raia, na raia nja anamjua vizuri. Huko shambani jeshi hatajua wapi huyu alipita huyu, mahali ambapo adui anapita, mahali ambapo adui anafichama.
No, unajua jeshi haina nguvu kama haitumike na raia. Sasa hivi nitoka kuvisema haiwezi ikaweza, sababu bandit akitoka anakuwa na nguvu ndani ya raia, ni kusema na soda jeshi haiziweza kumtosha, sababu isifitu anafika mtu anamficha, na wakati soda nakuya, sisi tunaconsidérer kama soda njo mtenda maovu kwetu kama raia, pale bandit anafichama.
Kumbe na bidi wakati umeona huyo mtu, huyo jambazi ndani ya pori, huyo mtu mubaya ambaye anashika hicho chombo silaha ndani ya pori, mama, baba, kaka, mtoto, usifiche, kuja mbio, pana habari kwa serikali. Hata kama utaenda ambia jeshi, tuna wakuu viongozi wa serikali, unaenda unaambia mkuu wakuu viongozi wa serikali, nao wataeleza jeshi, afu jeshi atayakisa atafanya kazi yake.
Usalama watu wote kikawaida ni agizo au kazi la jeshi la taifa. Shirika la raia linafikiria nini kuhusu aliko hii ya kijeshi inayoomba raia wote kutoa mchango wao kwa kutafuta suluhisho kwa shida hiyo, kwa shida ya usalama wao. Gasia Kibanja, memba wa shirika la raia jimboni Kivu ya Kaskazini, anaamini ya kwamba watu wote wana jukumu kubwa kwa kusaidia jeshi kutatua masuala haya ya usalama. Anaalika pia jeshi kufanya kazi kwa bidii ili kurudisha amani, matumaini kati yao na wakaaji, na ni baada ya hayo tu hapo ndipo wataweza kujielekeza kwa jeshi bila oga, sababu watakuwa na usalama. Lakini kwa sasa sisi kama shirika la raia ni mapema sana kwa jeshi kufanya ombi kama na hii.
Munaona tuko mu contexte yenye siku mingi tunaishi mavita, siku mingi ni sisi wenyewe tunapigana entre sisi. Unakia kutana tushaka kuwa na magroupe arme zenye ziko na connotation ethnique, ni kabila fulani, ni watoto wetu, ni wandugu wetu ndio wenye wako mwa ile magroupe arme. Kwa sababu ya ile, nadhani kama sisi kama vile raia tunapashwa aussi kusaidia juu ya kuangalia namna gani non seulement watapunguza ile magroupe arme, mais kusensibiliser surtout population juu isiadere mu magroupe arme na kuwaonesha namna gani fasi yao kama vile vijana, juu vijana njo inakuwa wanakuwa nyingi mu magroupe arme. Fasi yao haiko mu magroupe arme, haiko mupori, mais fasi yao ni kujiunga na serikali, kujiunga na FARDC juu ya kuangalia namna gani watarenforcer sécurité yao na ya wakaji wengine. Responsabilité ya kwanja, mapashwa yao ya kwanza, wanapashwa kuangalia namna gani kisi mimi natoka kusema ni wandugu zetu ndio wenye wako mu magroupe arme. Sa kama vile société civile inapashwa sensibiliser wale wandugu wenye wako mu magroupe arme na kusensibiliser aussi population, kwa sababu wakasensibiliser population ile magroupe arme hazitakomala, zitapunguka. Na wanapashwa aussi kufanya aussi na maplaidoyer ku serikali.
Nini ndio kwako unadhani kuhusu raia waweze kuparticiper mu processus ya kuweza kutafuta sécurité, na japo kuna raia ambao wanakuwa wakisikilizana na vikundi vinavyomiliki silaha, tuseme kwa mfano wa Maimai?
Wale wote ni wandugu wetu, ni Wakongomani na wako na wandugu wenye au samwa wako mu magroupe arme, mais en tant que ndugu wanapashwa kuongea pamoya na mwa ile cadre njo unakia kutana na responsabilité ni ya kila mtu. Donc kila mutu, population yoyote kwenye iko na mie na weye na wengine wako tusikia sai, nao wanapashwa jisikia ke bako na ile responsabilité ya kudesengager magroupe armé na wako na responsabilité ya kurenforcer collaboration na FARDC juu sécurité iweze kukua rahisi.
Raia je, wanakuwa na pouvoir yoyote kuhusu wa rebelle ili waweze kuacha vita kwa kikamilifu?
Warebelle ni wanani? Ni watu wenye walikomala ndani ya mgini na wanaangalia vitu gisi vinaenda, peut-être que balikutana kikuko kakitu kenye akibapendeze njo wakaweza kujifanya barebelle. Mais rebelle ni raia, manake na raia pia yenye najita ke haiko barebelle iko na possibilité na iko na pouvoir kubale barebelle kubaimiza baweze kutoka mwa ile rebellion na kuwaonesha namna gani rebellion haitusaidie. Waache ile makidnapping yenye wanafanya, waache ile kunyanyasa yenye wananyanyasa watu. Donc ile yote ni responsabilité ya raia yoyote mahali popote kwenye iko.
Ndio, na tunajua ya kama ndani ya jimbo za Kivu ya Kaskazini na Kusini kunakuwa kumerekodiwa majeshi ambao wanakuwa wakijiripoti kwenye jeshi la Kongo. Je, unadhani ya kuwa raia inakuwa ilifanya kazi katika kujiripoti hiyo?
Oui, nadhani ke ni à travers ma sensibilisation fulani fulani na kazi ngali murefu.
Je, nyinyi kama shirika la raia munachunga gharama ama garantie gani kwa jeshi ili muweze kuwapatia sapoti yenu?
Tunachunga kwanja jeshi letu waweze kutupatia confiance. Donc sa tunaona
Tunaona jeshi tusikwe mu insécurité, jeshi letu iweze kujiimpliquer ndani ya maprogramme ya démobilisation ya magroupe armé, non seulement ijiimpliquer mais aussi waweze kusawa na wademobilize vile kama kuko wenye wanatafuta ingia même na mu reinsertion. Na tunaomba aussi na serikali ijiimpliquer, kwa sababu mara mingi unakia kutana wanademobilizaka watu, bakisha bademobilize bana bakantone fasi, kisha bale batu banaweza bakia pita pale mamiezi na mamiezi, hawana assistance, hawana chakula, hawana nini, na unakia kutana wale watu tena njo wanarudia tena soit mupori au soit wanaingia tena mupopulation, wanaenda tafutia tena kidogo yao mupopulation. Ile ni kitu. Mais aussi garantie ingine ni wale wenye wanakuwa reinsere mu macommunauté waweze kukuwa na wafundisha kazi ya mikono, wawafundishe vitu, wawapatie ma matériel ya démarrage ya makazi, ila saa wanafika mcommunauté wasikose tena kitu kidogo kisha wanaanza ingia mu makidnapping manini. Hapana, waweze kukuwa na kazi yenyewe wanaweza fanya.
Ni nini mnatarajia kufanya kama wanamemba wa shirika la raia ili kuweza kuachisha kweli hii hali ya vita na kuwepo kwa vikundi vinavyomiliki silaha?
Sisi kama vile shirika la raia yetu tunaweza endelesha kufanya ni masensibilisation, kisi nilisema, kuconscientiser population. Kazi yetu aussi ni kufanya maplaidoyer. Kazi yetu aussi ni kuonesha namna gani population inapaswa collaborer na maforce de l'ordre zetu juu ya kudémanteler ile maréseau zote za watu wenye wanatunyanyasa.
Tujielekeze sasa Kivu Kusini, ambapo kamanda wa jimbo la 33 la kijeshi Jenerali Ngoi Kilubi Bob aliweza kualika siku zilizopita wanajeshi wote kupana silaha zote kwa duka la silaha la jimbo la kijeshi na kuahidi kama ataadhibu vikali wote watakaobaki na silaha zao. Hatua hiyo ilichukuliwa sababu jimbo la Kivu ya Kusini linakuwa na shida la usalama mdogo, kajulisha jemadari Ngoi tarehe 14 Disemba mwaka huo. Aliweza pia kualika watu kujulisha viongozi wa kijeshi mahali popote jeshi anaishi katika jamii ili kutambua nyumba yoyote ambao ndani mnapatikana afisa wa jeshi na asiye afisa wowote. Aliahidi pia kwamba atakayepana mchango fulani kwa kusaidia jeshi kusaka majambazi atapata dola 500. Mnenaji wa jimbo la 33 la kijeshi Meja Louis Claude Chimwanga anahakikisha kuwa operation hiyo itaanzia mjini Bukavu na anaalika watu kuitikia wito huo kutoka jeshi.
Général alisema hiyo siku kuparade, donc alisema kuparade. Kama unaangalia masiku inaisha pita pita, utaona watu wengine waliendelea kwa manyumba na masilaha. Ndio maana chef commandant région asema hivi, anza déjà manyumba zote tu ya baskari, haiko mpaka ya baskari, ataangalia na manyumba ya basivili. Yeye chef alisema ataanzia kwa yake nyumba, maneno ajue na bagarde yake liko na masasi ngapi, liko na nini, ni contrôle itakuwa hapo tu. Ni maneno ya mambo ya kusema ya watu wanakufa masasi na vitu vingine imalizike mu Sud Kivu na Maniema, c'est-à-dire 33e région militaire. Ndio maana anatafuta kuinitier kitu.
Na hiyo haitakuwa na ama marepercussion kulingana tu na woga ambao wakaaji wanakuwa wakitia siku hizi.
Ndio maana chef alisema hivi, kama wanaona mutu kivile uko na silaha, utaenda kwa chef, utasema chef kama anajua jinsi gani tuseme atakulipa. Maneno ya kusema tuseme ni maneno tunatafuta tu kimya ikuwe Sud Kivu na Maniema, ndio maana tunapaswa kufanya vyote vitu.
Na kiongozi amesema kwamba kutakuwa hata kwa kutoa habari hizo kutakuwa pesa ambayo itaenda kutolewa kwa wataleta habari kamili. Eske hamtapata habari za uongo kwa watu ambao wanapenda tu wapate pesa, ijapokuwa
Hapana, habari ya uongo haitaonekana. Si kama unakuya, tulisema hivi, tumeelezea ba journaliste ya kusema kama unakuwa na mapreuve iko pale, unaonesha hivi na hivi, wanavérifier, wanaona iko vile, ndio unapata. Kama wanaona kile ni ya ukweli, ile unasema ya kudanganya, hapana. Ya kudanganya
Namna gani jeshi itaprotéger, itakinga wale ambao wataenda wakaji wa civil ambao wataenda kutoa habari hizo ili wasije kuwa pia wahanga?
Seme nani, le témoin est toujours protégé. Utafika we peke, utasema mambo zako, hakuna mtu atakutaja aseme wewe ndio ulisema, hakuna mtu atafanya no, hakuna na kama mtu mmoja atajua aseme ni wewe ndio ulisema, batakuprotéger.
Wa
Kwa ile tunaomba wakaaji wote wa nchi watusaidie, maneno ya kufanya ile ukimya irudie. Kwa sababu mingi tu tunafanya hivi, anamjua bien, anajua bien ule aseme ule nje kuna hivi, huyu anafanya vitu ya hivi, nikisha anaikala kimya, kile matatizo zote zitakuwa hapo. Ndio maana tunaomba wakaaji wote tujiunge, watupatie mahabari, tujue jinsi gani tunaweza kufanya maneno ukimya urudie nchi yetu.
Na kwa upande wake Josaphat Musamba, mtaalamu wa maswali ya vikundi vyenye kumiliki silaha, wito huo kutoka kwa jeshi ni suluhisho nzuri. Hata hivyo, kuna shida kubwa kwa sababu idadi kubwa ya watu hawaaminie jeshi ambalo mara nyingi huwasumbua wakaaji pahali ya kuwalinda. Huyo anatoa wito kwa jeshi kurudisha uaminifu kati yao na wakaaji, na baada hayo mambo yatakuwa sawa.
Ya kwanza nafikiri ya kwamba ni iko suluhisho nzuri na kama strategy nzuri, lakini naona ya kwamba kuna shida mbili. Ya kwanza ni gani? Jeshi wana hiyo kazi yenye sisi Wakongomani wote wanasema tuna jeshi ya kwetu itukingie usalama, ikingie usalama ya mwingine. Na ya pili, ule wote atataka kuunda kikundi cha silaha ama kufanya hiyo wanaita insurrection, jeshi anatarajia kumusimamisha. Lakini inaonekana kama nchi yetu kuna shida sana, inakuwa historia ya nchi yetu inaonekana kama kumekuwa maperiod zenye nchi yetu imekuwa kama wanaita failed state. Sasa namna gani jeshi atarudisha usalama? Kuna approach mbili. Ya kwanza ni kusema anaweza akatumikisha nguvu anayo ila kupiga wale watu watatafuta invade nchi yetu na kupiganisha wale wa vikundi vya silaha. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, anaangalia uhusiano na wengine, ni yetu naona na mingine nchi wamsaidie. Na ya tatu, wale Nations Unies wamekuja kutusaidia kustabilize wao, wana unit anasema ya FIB wanaweza wakasaidia kupiganisha ile armed group na kutoka nje. Lakini ukweli ni kwamba hii mashariki kuna shida sana, na kuna kundi vya silaha vinagabulana, vinaongezeka, na jeshi anakuwa kama anapitiwa.
Na unadhani kwamba jeshi letu linakuwa kabisa tayari kukinga raia ambao wangetaka kuweza kutoa msaada kama vile unasema?
Nafikiri ya kwamba kusema kuna ngambo moja watu wanasema kazi ya kukinga raia ni ya jeshi, lakini kuna nafasi zingine kwenye raia ameacha jeshi ameacha raia, raia anajisumbukia yeye peke, raia akajikingia usalama yeye peke. Hawasemi kama wanachukia jeshi, lakini wanaangalia jeshi amekuwa na mbinu za kuwakinga, hakuwakinga, lakini raia wamejikingia wao peke usalama wao. Na jeshi wanaonekana kama wao wanakuwa ni kama watu wanagandamiza raia. Kama huko jeshi unatumikia ndio raia. Hiyo yote inabidi kuyaangalia.
Bwana Josaphat, siku si nyingi kabisa tumeona kwamba jimboni Kivu ya Kusini na jimboni Kivu ya Kaskazini kuna kundi zenye kumiliki silaha ambazo zimeweka hizo silaha chini, na unaweza kutuambia kwamba kabisa ni raia wamehusika kwa ajili hiyo mpango uweze kufaulu?
Asante sana. Unaona hiyo processes ya demobilization wanaita disarmament na reintegration, ni kama hiyo wanaita DDR. Kwa wasiwadanganye, ni ukweli. Wasiwaambie kama ni government, ni kama ni president amesema oh mutoke, hapana. Ni kama population, raia, ni kama wa leader locaux, jamaa za wale wa combattant, baba, mama, ngazi, muyomba na wa pasteur, wapati, unasikia watu wote walihusika kufanya demobilization, kuwatosha msituni, convince.
Na kufuatana na mahusiano kati ya jeshi na raia, unadhani kwamba itakuwa rahisi hiyo ushirikiano, hiyo collaboration ikuwe facile, iweze iendeke vizuri?
Alors, la collaboration, ile uhusiano katikati ya jeshi na population inaanza namna gani? Jeshi e population wala raia anaona namna gani jeshi lake? Eske anaona kama ni jeshi wa nyanyasi, anaona kama ni jeshi wa gandamizi, anaona kama ni jeshi mwenye atamkinga? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, jeshi eske anajua kama iko chini ya ulinzi ya raia? Hata anakamata silaha, ni sisi ndio tuko juu ya jeshi, jeshi haiko juu ya raia. Anasema wale wa raia wanajiuswali sasa, ile relationship waijenge tena, lakini mimi nafikiri kujenga tena ile relation katikati ya jeshi na raia. Jeshi ajishushe, ajue kama anakinga usalama, raia ndio yuko yule yake. Kuna kwa hatari nyingi raia wenye utaona ya kwamba kuna vitu nyingi sana, si watu wote wanashirikiana na wao. Wengine wanabakia pale kusema hawana kwa kwenda, na wengine wanasema tu hapa wana agenda moja pamoja na hii. Sasa ni ngumu kujua huyu ana support Wanatuma pesa mengi. Kuna wengine wanaweza wakasapoti. Nafikiri ya kwanza inabidi waangalie namna gani ya ku reconstruct, ni ku rebuild hiyo relationship kati ya wao na population hapo.
Wasikilizaji waaminifu, ni hapo ndipo kipindi chetu linaishia. Tumezungumzia leo kuhusu mchango ya wakaaji kwa kupunguza usalama mdogo unaosababishwa na kuwepo kwa vikundi vya kijeshi na mabandia fulani jimboni Kivu Kusini na Kaskazini, kama vile alivyohitaji jeshi nchini DRC. Umefuata pamoja nasi waalikwa ambao wanasema kwamba ushirikiano na watu na wanajeshi ni muhimu sana kwa kutatua swali hili la usalama. Kwa hiyo watu wanaalikwa pia kuitika wito huo kutoka kwa jeshi ambao anahakikishia kuwa hakuna shida ya usalama fulani itakaofikia wale watakaojieleza. Hila yote yanatokana na confiance ambayo inakuwa kati ya askari jeshi la taifa na wakaaji, pamoja na kuwekwa siri maneno ya wakaaji wataweza kuelezea askari wale watakaposaidia jeshi kuwasaka wanamgambo na hata mabandia fulani. Kipindi chetu kinakomeshwa kabisa, msikilizaji wangu. Unaweza tena kutufuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Asante na tuonane wakati mwingine.